Ndio unaona wakati mwingine unasikia kichwa kama ni kizito na kinauma. Unafeel nimechoka. Sikuchoka, unakuanga umechoka. Ni attack inakuanga imekuja. Hata ukilala usiku ndoto zako ukiangalia zina reflect na kwa sababu ya hiyo kitu. Umenisikia vizuri? I want to break that one. Nataka nivunje hiyo sasa. Nivunje hiyo. Wacha nivunje hiyo alafu nijibetie off. Nipe mama uvunje. Hii microphone yangu imeshaisha moto. Sawa. Maana si microphone huwa inaambia watu, ni mimi naambianga watu. Chukua hii. Nipe sana.
Oh, ni huko juu.
Sasa vipi? Si mzime hiyo kitu basi. Na mtumie mic ingine. Hautafika kwao. Unaishia hapo hapo. Na hata huyo mzee hautang'ang'ana na yeye. Nakushika mateka.
Iko sawa.
Toka haraka. Harakisha. Ondoka. Nenda kwa shimo la kuzimu. Yes. Right now. Toka. Toka. Umezunguka sana kwa hii boma kutafuta mtu. Kuna wenye umeua na bado umekuja kutafuta. Haya, ondoka. Ondoka. Ehe. Nataka unieleze wewe. Utasema unafanya nini? Maana naona shida. Ehe. Operation gani huwa unafanya? Harakisha. Unatuambia tu. You have to tell us. You have to tell us. You have to tell us. Huyu hapa hammalizi yeye wala mtoto wake. Naachilia moto.
Isha kamera ina record.
Nawaita wakati nawaita, kujeni hapa tuongee.
Ina record.
Kujeni hapa tupatie siku yenu. Kuja haraka. Na kunipotezea muda. Harakisha. Kuja. Leo nimeingia Kisii. Leo niko Kisii. Waite wote. Call them. Unapowaita wakuje, mkubwa atakuwepo hapa. Mkubwa wenu huyo mkubwa. Nataka niongee na mkubwa huyo mnayefanya naye kazi, anayetawala Kisii. Ehe. Zungumza. Utuambie ni nini hiyo unafanya hapa? Unafanya nini huku? Ni nini huwa unafanya hapa? Ongea haraka kabla nikumalize. Ongea haraka kabla nikumalize, maana leo ni mwisho wako. Speak out. Speak out. Speak out. Utaongea leo. Ujue leo ni kubaya. Utaongea leo. Because number one, utaziua nyoka zako zote tatu. Nikishamaliza nitakumaliza wewe. So you better talk. Ongea haraka. Ongea haraka. Ongea mara moja. Ongea mara moja. Ongea mara moja. Na hesabu moja mpaka tatu. Usipoongea naanza operation. Moja. Mbili. Ongea haraka. Bado hujaona kitu. Ndio nimefika mimi. Tatu. Unaongea uongei? Unaongea uongei? Unaongea uongei? Nimekuuliza, unaongea uongei? Utaongea ama hutaongea? Ninaongea na hii roho iko hapa ndani, ikiwa imekusanyana na wakubwa zake. Mnaongea hamuongei? Mnaongea hamtaongea? Okay, nikamate hizo nyoka, maana nimeshafika. Niwe ya kwanza. Nitakuguza tu kwenye unafaa kuguswa. Leo utajua. Naua, naiua, nashika ya pili, nashika ya pili, naishika ya pili, Ziko tatu tu. Ya pili, ya pili, na zinakunywa damu, na zinakunywa damu, zinakunywa damu. Naziona nyoka tatu zinazokunywa damu, na ndizo zinatafutiwa damu, ndio wanatoa makafara. Leo ni fire, leo ni fire, leo ni fire. Ya pili, ya pili, naiua, naiua, bado naiua. Hiyo siri msipoitoa mtashangaa, nitaitoa mwenyewe. We? Hata huyo leo ni leo wrestling. Mwende mfundishwe na nani? Nani akija Jumapili mumwambie tufundishege karate. Na hajakuja leo. Unaonaga vile anashikaga mtu akimshika hivi urudi. Atafanya nini? Jacob akikuja mwambie tufundishe karate, tuwe na klasi ya karate huko. Chwa. Mapepo yanajua ngumi bwana. Yaani imagine. Hapa tunaona wrestling ya bure. Hata nikienda nyumbani unasikia naboeka, nataka nirudi nikuje kuona wrestling. Kesho yetu ni nzuri. Vipi nyinyi? Nyinyi mtagongwa nyinyi. Hapo kuna wrestling hapo. Hii ni kali. Sasa mjashika video, mngemshika video alafu baadaye tunakuja tunamuonyesha. Tunamwambia, eh? Kumbe na rekodi kweli. Sasa na rekodi hiyo hakuna wrestling hapo hatuoni bwana. Wrestling ya bure. Chwa. Unaweza amini, acha kufunga hivyo. Huyu hana shida. Ni ngumi tu ndiye anajua. Na huyu anisumbui wa Kisii. Si ana lolote. Damu tu anataka. Lakini sasa operation ya huyu, we are learning, eh? Leo kuna vitu tunaanza kusoma. Tuliona chupa tano, chupa tano ziko na damu na wawili wamekufa na watatu ni watoto wamerushiwa roho ya wazimu, na mama anawekwa chini ya kaburi na amewekewa kiti. Kama ulani, anza kulani. Begin to learn now. Hii inaitwa deliverance. Friday ijayo maana mimi ndo nahubiri. Nitafundisha what is deliverance and how people do deliverance. Nitafundisha practical. Nitakuwa natoa mapepo huku nawafundisha. Sasa ona hii. Mister, mwanaume, mimi nakumaliza. Haki. Ona hata nywele vile zimekaa leo. Imagine umekutana na mwanadamu ako na nywele siku hizi. Dong dong dong. Kutana naye kwa njia usiku. Nyanya anakutisha hivi. Kwamba unaenda wapi wewe? Unafanya nini? Unakimbia tu. Hata ukienda kwa Facebook mtu ameweka nywele hivyo alafu anapiga picha. Ogopa yeye. Sio yeye sasa, ni roho. Hii ni roho sasa. We, sasa huyu kumbe unaweza pigana, lakini sio yeye, ni spirit. Huyu naye sio yeye. Umekuja kwa familia ya Mokora. Mokora. Mi naenda huko. Tukae huko na malaika Mikaeli, malaika wa vita.